Mimi naitwa Nzameni Samuel Mandari, ni meneja wa masoko manispaa ya Temeke. Hapa tupo kwenye soko letu la Mtoni. Soko hili ni matokeo ya miradi ya kuendeleza jiji la Dar es Salaam, miradi ya DMDP. Awali eneo hili tulikuwa na soko ambalo lilikuwa ni duni. Kupitia vikao vya baraza la madiwani halmashauri ya manispaa ya Temeke walipendekeza mradi wa DMDP uje uboreshe eneo hili kwa maana ya kunyanyua hadhi ya eneo hili. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunashukuru halmashauri, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali fedha hizi za DMDP kuja kufanya uwekezaji hasa kwenye kunyanyua maeneo yaliyokuwa chini kwa ajili ya kuyaongezea thamani na kuongeza ukubwa wa biashara. Sasa tumehamishia wafanyabiashara 228 katika eneo hili na toka mwezi wa 5 wanafanya biashara zao na tunaona yapo maendeleo ukilinganisha na walikokuwa wametoka. Kilichofanyika ni package ambazo zilihusianisha ujenzi wa masoko zaidi ya moja. Tumejengewa masoko kwa halmashauri ya manispaa ya Temeke zaidi ya masoko 4 ya DMDP, lakini tumelijengewa barabara, tuliboreshewa mifereji ya maji ya mvua, maeneo ya kuhifadhi maji, viwanja vya michezo na nini. Kwa package yote kwa ujumla ni kubwa. Kwa mgawanyiko wa masoko yetu kwa kiwilaya, yapo masoko ambayo ni ya jumla na yapo masoko ya rejareja. Hili ni miongoni mwa soko la rejareja. Kama tutakuja kulibadilisha kuwa la jumla, maana yake litapata wateja nje ya maeneo haya. Sisi maeneo yetu karibia kwa zoni, kila eneo kuna masoko. Yako masoko ya rejareja na ya jumla. La jumla ndio lina attract wafanya biashara wengi zaidi kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo soko hili hasa lilikusudiwa kwa ajili ya wakazi wa eneo hili la Mtoni na maeneo jirani.
Ni kweli kabisa kwamba mzunguko umekuwa mdogo, kwa maana kwamba soko letu linakaliwa na wakazi, ndio wanaolihudumia soko hili, wakazi, si la wapita njia. Na ndio maana tunaiomba halmashauri, tulikuwa tunaipendekeza kwamba watuboreshee njia ya daladala iwe inapita daladala, kwa sababu tuna barabara tumejengewa ya mradi ya zege, daladala ziingilie pale skadi, zije zitokee hapa sokoni, ili zinazogeuza ziwe zinageuza zinarudi Kariakoo na zinazoendelea Mbagala ziendelee kwenda Mbagala, ili wateja wapate kuliona ili soko lijitangaze, kwa maana limejificha sana, liko nyuma. Kwa hiyo likipita daladala na sisi tutapata neema ya wateja, kwa maana atashuka, atanunua bidhaa yake, atapanda kwenye gari, ataondoka.